Mambo vipi Tanzania, Uzuri-Tv imefika hapa kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na mchezo wa jana Simba na Yanga, ambapo Simba wamechezea bao 5-1. Simba ni timu kubwa sana Afrika, lakini kwa nini imeweza kuchezea bao 5-1 eti bro?
Simba ni wabovu.
Aha.
Simba ni wabovu sana.
Wabovu?
Wabovu sana.
Sio kama nyinyi mmelipiza kisasi baada ya wao walivyowachapaga siku za nyuma bao 5 si ngapi?
Hapana, hapana, ukiwakuta watu wameshawa wabovu na leo wapigi nyingi.
Kweli? Unafahamika kwa majina gani kwanza brother?
Mimi bwana ni Shomari Mzange.
Shomari.
Ni mfanyabiashara wa soko la Big Brother.
Unapatikana Big Brother.
Napatikana Big Brother.
Hebu tuambie sasa mchezo wa jana jinsi ulivyokuwa, yani uliuonaje mchezo wa jana?
Mchezo wa jana tumewazidi kila siku. Na sio jana tu. Hawa tumewazidi toka kwenye ngao ya jamii kule Tanga. Walivyokuwa wanaongea sisi tulijua wamekuja wamebadilika.
Lakini mbona ngao ya jamii wamechukua wao sasa?
Unajua kuona unajua tumecheza tulivyocheza tumechukua ngao. Refa akawabeba na wao wenzetu kwa sababu wana mipango mingi kwenye chama cha mpira ndio wamechukua ile kombe.
Unaamini kwamba Yanga ni bora kuliko Simba?
Hilo ni kweli. Yanga ni bora kuliko Simba.
Sio kwamba jana mistake tu imetokea wameingia kwenye mfumo wenu.
Hapana. Hawa tulicheza nao hata Tanga dakika 90 wamepata on target hata moja hawajapata. Ina maana hawajafika golini.
Mapungufu yalikuwepo wapi sana kwa timu ya Simba siku ya jana?
Simba wenyewe mbovu. Ndani viungo wao hamna tana ikaba, wanatembea.
Wanazurura.
Wanazurura. Wakipokonya mpira kina Ngoma, kina Chama, wanatembea. Sasa kukutana na watu ambao wakazi wanafungwa tu.
Ila sana kuna kina Miquissone nini walikuwa wanapiga boli ile, lakini
Miquissone babu wamekalili Simba. Simba wamekalili kwa Miquissone, wamekalili kwa Ngoma, wamekalili. Hao wamekalili.
Wamekalili.
Watu mpira ushakwisha.
Au mmewaroga?
Hamna uchawi. Kubwa hazizidi uwezo.
Unaona kuniambia Yanga sasa hivi imerudi iko vizuri.
Yaani kama watarudia tena wakikaa vile vile tunawachukua 10.
Mtapigwa 10.
Raundi ya pili.
Anasema mnapigwa 10.
Nani kasema hivyo?
Bro hapo.
Amesema atatupiga goli ngapi?
Kwamba mkirudia tena kucheza nao wanawapigeni 10 badala ya 5 za jana.
Ngoja kwanza. Kwanza nimemsikia anasema kwamba kati ya Simba na Yanga ipi timu nzuri imekaa vizuri?
Anasema kwamba ni Yanga.
Akasema ni Yanga. Kwanza wewe unabisha kabisa. Hivi naomba nimuulize swali huyo jamaa. Kati ya Yanga na Real ipi timu bora?
Yanga na Real bado timu bora kwa sababu CAF ametoa juzi tu. Watu wamegombania kwenda timu bora, wachezaji bora. Wewe unajua hilo?
Nalijua hilo.
Unajua?
Nalijua hilo.
Bado.
Hujanipa jibu. Hayo ni maelezo unanigea. Nimekuuliza kati ya Yanga na Al Ahly ya Misri, ipi timu bora?
Yanga timu bora kwa sababu bingwa wa Afrika Usma kacheza na fainali na Yanga. Yanga kamfunga yule bingwa kwao. Wewe unajua hilo?
Bingwa Afrika wa mchezo wa nani, wa kombe gani?
Bingwa wa Afrika nzima. Wewe unajua hilo?
Afrika nzima. Na bingwa wa Afrika nzima ambaye kwa sasa hivi labda tangu kipindi hicho na timu ambayo ina vikombe vingi ambayo ishakutana na Simba na akawa atoke baba Benjamin Mkapa ametoka mara moja tu kwa sare sare, ni nani?
Bingwa wa Afrika ni Asma Kamarubui na kamfunga Real juzi tu. Walikutana bingwa wa shirikisho na bingwa wa klabu bingwa, kafungwa Real. Kwa hiyo bingwa ni Asma. Kama hujui labda nikuelekeze, huyu hajui. Hajui nikuelekeze, huyu hajui mpira.
Ngoja kidogo.
Afuatilie labda.
Ngoja kidogo.
Afuatilie.
Tusimlaume, kama hajui.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Jana umenifunga goli 5-1.
Sio wewe.
Sijakataa.
Sio wewe.
Sikiliza, mimi sijakataa na Simba ni timu yangu na siwezi kuiacha Simba. Ila isipokuwa unaongea tena kuhusu goli 5. Mimi nishakufunga 6 mara ngapi?
Lini?
Hujui?
Lini?
Hujui?
Lini?
Ah, wewe hujui.
Ah, wewe sema lini?
Unalijua ulijui hilo?
Ah, sema lini?
Sasa sikiliza, tunabishana au tunabishana?
Ah, tunaelekezana.
Kwa nini hutaki kukubali matokeo?
Mimi nasema 5 jana.
Tano sijakataa.
Sita ilikuwa
Wewe unalipiza.
Naelewa ile.
Jana tumeingia kwenye mfumo wa Yanga, wametuadhibu goli 5. Unadhani kwamba mapungufu yalikuwepo wapi kwenye timu yetu ya Simba? Kwa nini tumechezea bao 5?
Mapungufu siwezi kusema kwamba timu ina mapungufu kwa sababu kila mchezaji alicheza. Kila mchezaji wa Simba alicheza. Ila kisports kisoka kwamba walituzidi. Umeelewa?
Lakini Konde Boy niliona amefichwa sana, Miquissone amefichwa ni Konde Boy.
Sio Miquissone. Timu ile kwa yale magoli yalivyofungwa na timu ilivyoelemewa. Yaani Simba ilishika katikati. Kanuti alifichwa na huyu nani Ngoma alifichwa. Unajua huyu anaweza kuwa anaongea lakini pia mpira hajacheza. Mimi mpira nimecheza na ujua.
Hujacheza boli bro?
Ah, najua kwamba mimi najua hadi najua kocha nayo. Simwambia Ngoma anatembea, Chama anatembea, hawaja wanafungwa na timu yoyote inajitambua.
Hatari sana.
Hatari sana.
Kwa hiyo shida ilikuwa wapi sasa?
Unasema nafunga na timu yote?
Inajitambua. Mimi natazama na wasiwasi nayo.
Kwa hiyo EF haijitambui.
Nani?
EF.
Haijitambui.
Haijitambui. Kwa nini anakupiga mara mbili? Kwa nini hajitambui afu anakufunga mara mbili?
Ananiotea.
Anakuotea mara mbili. Mara mbili zote kakuotea. Yanga na EF ipi kubwa?
Yanga na EF, Yanga kubwa.
Yanga kubwa.
Wewe kama Yanga kubwa.
Hasa kisports basi. Mpira ni mchezo ambao una maamuzi magumu.
Kama yaliyotokea jana. Mimi nimekubali wewe umenifunga goli 5, sijakataa. Nimeingia kwenye mfumo wako ukanipiga goli 5. Olewa na Simba, Olewa ni kubwa. Lakini alikuja hapa akala 7. Wewe unalijua ulijua?
Unajua kama Simba na Olewa kubwa.
Unalijua hilo?
Olewa na Simba Olewa kubwa.
Olewa kubwa.
Nakwambia nani?
Vipi?
Kwa kumbe mpira hujui. Simba na Olewa Simba kubwa bwana.
Kubwa kivipi?
Miaka mitatu nyuma Simba ilikuwa timu ya 8 Afrika. Sasa wao wanaitafuta wapi sasa?
Zungumzie hicho. Hicho unazungumzia
Hata hujui tunabishana. Kwa hiyo unaweza kubishana mtu kwenye mpira afu ajui.
Simba na Yanga ipi kubwa?
Eh?
Simba na Yanga.
Kwa leo Yanga kubwa.
Sio kwa leo.
Hapo nyuma Simba ilikuwa kubwa.
Hata kwenye kuanzishwa.
Kwa anachokizungumza jamaa kuhusiana na Simba, unadhani waliteleza wapi jana mpaka wakachezea bao 5-1? Timu kama kubwa Afrika, Simba Sports Club. Mnyama kabisa, imepigwa 5.
Unajua hiyo ni michezo. Na siku zote katika michezo, unajua bwana, kikosi ni kizuri sana. Kikosi ni kizuri sana. Na jinsi kama anavyosema huyo, kama kuhusu jana jinsi magemu ilivyotokea kama vile tumefungwa goli 5. Mimi nikasema ni mambo ya soka tu jinsi ilivyo, ni kama tatizo. Kwa sababu umetuotea, shana sikosi. Kwa ni yani ni game tu kwa sababu ni mambo ya kawaida. Kwa sababu hata sisi nakumbuka sisi tushakufunga Yanga goli 5.
Sio kwamba labda mliwazoea Yanga na mkawadharau, kuona kwamba nyuma mliwafunga mmechukua ngao ya jamii, kwa kuona kwamba wale wameshakuwa kama vibonde wenu, mlileta dharau kwao?
Hapana. Kwa sababu hata kama jinsi wewe unasema hivyo katika jinsi tumewafunga sisi goli 5. Alafu na kama hivyo mtufunga sisi goli 5. Mimi kasema kama changamoto katika michezo tu kama jinsi unavyoona katika nini, yani jinsi michezo jinsi ilivyo katika kamati, yani tumeteleza kama hivyo tumetufunga.
Ni changamoto tu katika Bro, inakuwaje?
Changamoto tu michezo.
Sawa.
Mmewafunga jana Simba bwana bao 5, hongera bro.
Asante sana.
Hii ulitegemea?
Wewe tunajua tunawafunga.
Mlijua kama mnawafunga?
Eh.
Eh?
Hawa chumba tu.
Ngao ya jamii wamechukua kwenu juu Tanga ba.
Sawa. Walibebwa.
Walibebwa.
Tufunge goli 2.
Si kwamba jana na nyinyi mlibebwa na yule refa, maana inaonekana kabisa alikuwa anapeta sana.
Hajabebwa sisi.
Penalty ile inaonekana kama ni ya mchongo fulani.
Penalty hamna. Hiyo clear penalty. Clear penalty kabisa kwa sababu gani? Nani amecheza kwa Simba, sawa? Goli tucheze goli 6. Sawa? Tukatalia penalty yetu. Tukatalia penalty.
Kwa hiyo penalty ilikuwa halali.
Sawa.
Huyu hapa shabiki wa Simba kindakindaki. Neno moja kwake, una lipi la kumwambia kijana wako?
Unasemaje?
Eh?
Unasemaje?
Unauliza wewe, unauliza mimi na
wewe. Simba bingwa vipi?
Sikiliza. Kwani mpaka sasa hivi ushakuwa bingwa?
Hajakuwa bingwa.
Hajakuwa bingwa.
Jana tumeshinda.
Kushinda umeshinda sawa. Na mimi jana umenifunga. Nimekubali. Nimeingia kwenye mfumo umenifunga. Sio kama umenifunga kwamba timu yangu ni mbovu. Hapana. Timu yangu ni nzuri, ni kubwa na naipenda.
Sio ni nani mechi nani?
Hebu ongea, umeelewa?
Una lipi la kuambia mashabiki wote wa Simba Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, Afrika na dunia?
Waambie viongozi wao wasiwaletee picha wafanye usajili kama waliofanya Yanga. Wamesajili wachezaji wazuri Yanga na mpira ni mzuri. Wasilete picha kama zile, kama watakaa vile kama nilivyokuambia, raundi ya pili tunawapiga 10. Kama tutakuta Simba ile raundi ya pili wanakula 10 zinawahusu.
Wanakula
10 zinawahusu. Sababu pale wao tumekwenda na viungo tupu, forward hatuna. Na Yanga kabisa wanajua na viongozi wanajua kwamba tukienda dirisha dogo kazi yetu ni moja tu, kusajili mtu ambaye anaweka golini mipira.
Basi.
Tutakuwa na mtu akuweka golini mipira, timu kama zile zinakuwa 10.
Zinakuwa 10.
Ndio taratibu yetu. Sasa kama tutakuta timu ile ile ambayo ina viungo wazee wanatembea tu uwanjani, 10 zinawahusu.
Kwanza MANULA magoli aliyofungwa jana ni ya ajabu ajabu sana.
Si kwamba yule mtu bado kama ana majeruhi labda hajapona vizuri.
Na hata kama akipona aende. Timu ziko nyingi. Aende. Yule Alisali mwabaki pale.